Muda wake Mikoi Kisugu.
Kuna dokumenti yote ya usajili ipo. Kwa nini tusizungumze cha maana kilichokuwa mbele? Kuna bingwa wa magumasi hapa, kuna kadi zimefutwa.
Tunarudi kule tena.
Kubaya kwani huko kuna uma eh?
Tunazungumzia hapa leo Mikoi Kisugu tustiki hapa.
Ukigusa huku viloo vinapiga pa pa.
Tustiki hapa. Aje Simba mtonyo
Bwana ndugu yangu kule analalamika, oh, tunarudia. Nyinyi kwa nini bati ya muitaki? Tunapozungumza bati ninyi mnakataa.
Azizi mnamtaka mumtaki?
No comment.
Tusaidie kwenye hili kaka.
Lipi hilo?
La Stephane Aziz.
Azizi ni mchezaji halali wa Yanga Afrika, na kama jana msemaji wa klabu ya Yanga Ali Shabani Kamwe aliweka wazi kwamba mchezaji huyu mkataba wake unaelekea kumalizika mwisho wa msimu huu, na ni kweli bado hajasaini mkataba mpya, na amesema dhumuni ama dhamana ya Azizki kubaki katika Yanga ni sisi wanachama na mashabiki wa Yanga. Tutambakisha vipi? Ni sisi wenyewe wana Yanga kwenda kuungana na viongozi wetu kuhakikisha kila mwanachama kurenew kadi yake, kila mashabiki waende kujisajili kuwa wanachama wapya. Klabu ipo katika mikono yenu wanachama, nendeni mkatimize wajibu wenu kuhakikisha wachezaji wakubwa wanabaki katika klabu kubwa katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hapo kwa Azizki kuna midalo mingi sana, lakini mimi leo nataka nisimame tu hapa kuendelea kumwombea radhi ndugu yangu Mikoi Kisugu. Aliwahi kutoa kauli yake ambayo katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilitoa taharuki kubwa sana. Moja ya kauli alisema ni bora afe babangu kuliko Mo. Hii kauli wanajamii imetuhuzunisha sana,
Leo unatembea na kauli za Mikoi Kisugu.
zimetuumiza sana. Yaani ni mtu pekee ambaye alikwenda kumtoa thamani mzee wake. Na ukishaona mtu anafika kwenye stage hii kuna shida kubwa kwenye kichwa chake. Na ndio maana leo niko hapa kwa ajili moja tu, kwenda kumwombea radhi ndugu yangu. Wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, niko chini ya miguu yenu. Naomba mumsamehe kijana wangu, kaka yangu, mzee wangu Mikoi Kisugu. Kwa anaoyafanya sio sawa. Mpira kweli unahitaji maongezi, lakini sio kwenda kumtukana mzee wako. Sio kwenda kumdhalilisha mzee wako kwa sababu unapewa 100,000, 200,000 na viongozi wa klabu yako husika. Hili jambo linaniuma kutoka kwenye moyo. Sisi tuna wazee. Wazee wanaangalia ya maongezi yetu.
Mimi nakupigia, mimi nakupigia.
Wanakwenda kuchuja akili zetu, kwa sababu katika Injili, Taurati na Zaburi inasema mwenye kujifananisha na mtu yupo katika nao. Kwa hiyo mimi kuwa karibu na Mikoi Kisugu na kwa namna maongezi yake wanavyosema, kuna watu watasema mimi ni sawa na Kisugu.
Kumbe wewe ni tofauti kabisa na Kisugu.
Tofauti kubwa sana, mbingu na ardhi. Huwezi kwenda kuichanganya elimu ambayo imefika advance ukaenda kuichukua elimu ambayo imesoma MEMKWA.
Na ndio iliyokufundisha.
Yaani hili jambo halipo kwenye dunia hii. Kwa hiyo niwaambie wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, naendelea kuwasisitiza lolote akalolosema Kisugu hususani kwa msimu huu, muendelee kumsamehe. Kuna nyakati binadamu wanapitia kwenye nyakati ngumu sana, na hizi ndio nyakati za ndugu yangu Mikoi Kisugu, mumsamehe sana.
Nasoro, limerudishwa kwenu jambo hili, limerudishwa kwenu jambo hili wananchi. Nataka kujua wewe mpaka hivi sasa umechukua jukumu gani kuhakikisha kuwa Stephane Aziz anasalia ndani ya viunga vya wananchi?
Ujue swala la usajili ni swala la uongozi. Swala la uongozi na mchezaji. Sasa mimi siwezi kulizungumzia sana swala la Azizki. Azizki yeye ndo mwenye maamuzi. Nibaki au niondoke. Si ushaelewa? Akiondoka mimi sitoshangaa. Na wala akibaki mimi sitoshangaa. Kwa sababu mimi naipenda Yanga, mimi simpende mchezaji.
Wewe akiondoka fresh.
Yanga ameondoka wengi. Si ushaelewa?
Sembuse Azizi.
Sio Azizki. Yanga ameondoka wengi. Kwa hiyo mimi swala la Azizki mimi siwezi kulizungumzia. Mimi naipenda Yanga. Mimi sipendi mchezaji. Si ushanielewa? Kwa sababu wachezaji ni mtu wa kupita. Ila klabu haipiti. Klabu ipo. Umeelewa sijui? Sasa Azizki maamuzi yake. Akitaka abaki, akitaka aende. Si ushanielewa? Kwa sababu Yanga wamepita wengi. Kaondoka Nabi na benchi la ufundi lote.
Kaondoka Juma Shabani, Soda Pemba, kaondoka Ani Kibangala, kaondoka Fiston Kalala Mayele. Yanga ipo ipo.
Ipo.
Yanga imechukua ubingwa hajachukua?
Imechukua.
Kwa hiyo Azizki nani?
Bana, baada ya mchezo wa Simba dhidi ya Geita Gold ulisikika ukisema kuwa unamwombea msamaha Shomari, unaombea mashabiki msamaha kwa Shomari Kapombe. Wamekosea nini mashabiki kwa Shomari Kapombe mpaka ukaona ipo haja ya wewe kuomba msamaha kwao?
Moja, nafikiri kwamba mwandishi umefuatilia vizuri sakata. Baadhi ya washabiki wa Simba walikuja kuzungumza maneno ambayo mimi binafsi kwa mtazamo wangu pamoja na mashabiki wa Simba haukuwa mtazamo sawa sawa wa ule shabiki. Yawezekana kama alikuwa sawa, basi pia busara na hekima ilitakiwa kumuongoza namna ambavyo kwenda kuzipeleka kile ambacho alichokuwa nacho, si ndio? Shomari Kapombe ni wachezaji ambao unapozungumzia Simba ndani ya mafanikio katika kipindi kirefu lazima unamzungumzia Shomari Kapombe. Na niliwahi kusema performance ya mchezaji inategemea namna ambavyo siku alivyofanyaje, alivyoamka. Leo yawezekana mchezaji akaamka vibaya, ukaja ukasema maneno mengi ya kupitiliza, kesho mkacheza mechi mchezaji akacheza vizuri. Kama kule ulikwenda kukaa kuzungumza maneno hayafai, je, unaweza kukaa kwenye mic na kuomba msamaha na kile kitu ambacho kilichotokea? Kwa hiyo ndio maana baadhi ya mashabiki wa Simba walinituma kwenda kumuomba radhi Shomari Kapombe. Namshukuru sana Shomari Kapombe kwa muungwana wake. Jana alinipigia simu, kikweli lazima niseme aliipokea vibaya. Na kuna muda mashabiki wa mpira lazima tujue kwamba wachezaji kazini, mpira ni kazi yao. Kama unaamini wewe iko siku kwenye kazi yako unaamka vibaya, basi pia jenga taswira hata mchezaji pia iko siku anaamka nini? Anaamka vibaya. Kwa hiyo mimi kwangu ilikuwa jambo jema, namshukuru Mwenyezi Mungu. Hata yule mtu ambaye alizungumza alinipigia simu akakiri kwamba kaka, kweli nimeteleza, otherwise tumeshakubaliana, maisha yanaendelea.
Wataalamu wa Cuba waliona ile ishara ya Saido Ntibazonkiza mara baada ya kufunga bao lake la pili katika mchezo wa juzi dhidi ya Geita Gold kuwa ni ishara ya kuambia kwa heri Simba Sports. Muda mwafaka sasa wasaidiwa kupisha ili wafanye marekebisho ndani ya kikosi chao.
Ni kitambo sana Saido alihitajika kustaafu mpira, lakini kutokana na uhaba wa uendeshaji katika klabu ya Simba, nafikiri sijajua wanatumia falsafa gani za kuendesha, na ndio maana unaona miongoni mwa klabu ambayo zimekusanya wachezaji wenye umri mkubwa ni Simba Sport Club. Niliwahi kukwambia ukifanya tafiti katika klabu ya Simba kuna wachezaji wana 40 years, wana nani miaka 50, miaka 42, miaka 35. Kwa hiyo kama itakuwa Saido ameutumia mchezo wa Geita Gold kwenda kuwaaga wana Simba, ni jambo la kumpongeza sana Saido. Lakini kuna wachezaji wengi sana wanahitajika kuondoka katika klabu ya Simba Sport Club. Miongoni mwa mtu ambaye amemtaja ndugu yangu Mikoi Kisugu, Shomari Kapombe, show me the way. Kama atakuwa ni muungwana, atakuwa ni mwana fair play, hapa alipobakisha na Simba atafute njia ya kutokea. Hii itamsaidia kujenga status yake na sifa yake kwenye maisha yake ya baadaye. Kwa sababu binadamu, hakuna mtu ambaye anakwenda kukuzungumzia kwa mazuri. Binadamu anakusubiri unapokuwa umeharibu, ndipo anapokwenda kufanyaje, kukukosoa. Lakini kama Saido ameamua kuondoka, na mimi nitamshawishi au nitamshauri, najua itakuwa ni ngumu sana, Shomari Kapombe, Kennedy Juma, Shabani Hussein Shabalala, yupo Clatous Chota Chama, yupo Donald Ngoma, yupo wengi wapo kina Baba Karisari, Saido Kanuti,
Hiyo reshuffle mbona inakuwa kubwa sana sasa?
timu nzima atakayoiondoka waje vizazi vingine vipya. Hii sio jambo dogo kwenye, sio jambo geni kwenye mpira. Mwaka 2018 sisi tunafungwa bao 4 na Simba. Sisi tulikuwa na kupiga mkeka wote. Ambaye mchezaji alibaki pale alikuwa ni Faisal Salumu. Lakini wale wengine wote tuliamua kuagana nao wakaenda na maisha yanaendelea. Lakini kwa watani zangu kama wataendelea kushikilia misimamo yao hii, basi kuna hali ya hatari zaidi msimu ujao watakutana nayo.
Eh bana Nasoro, unazungumza vipi kwenye haya?
Kwenye hilo kwanza mimi napenda Simba waendelee kubaki hivi hivi. Kwa mimi hapa, kwa sababu mimi ujue Simba siipendi. Kwa hiyo mimi sina ushauri wa kuwapa Simba. Si ushaelewa? Mimi ushauri wa kuwapa Simba mimi sina. Kwa sababu adui yako muombee njaa.
Bora jaji wenzangu.
Uweze adui yako eti ukamwombea shibe. Si ushaelewa? Hilo kwa mimi siwaombei Simba chochote. Mimi nawaombea wabaki na wachezaji wao hivi hivi, au wanaosema bwana Dosa wabaki, kwa sababu uzuri wao wanaujua wao, ubaya wao wanaujua wao.
Mimi sina haja kujua ubaya wa Simba hata uzuri wa Simba. Shusha, ila kwanza nataka nimwambie ndugu yangu Kisugu kitu kimoja. Mimi na yeye tunajuana siku nyingi. Haya maneno ya kunizushia zushia sio mazuri. Kuna watu wengine hapa wanajua kweli. Kwa hiyo maneno haya awaambie umma kuwa sio sahihi.
Bana, msafisha kwenye hilo ili tumalize.
Lipi tena?
Analozungumza
Sijui mimi nimezungumza nini?
haujui tena mzee.
Mpaka kiasi kwamba anambia mimi nisafishe lipi?
Lipi la michango? La michango.
No comment.
Bana Dosa, tunamalizaje?
Bwana, tunajua kwamba mechi zimebaki mbili za ligi NBC 23 24. Kuna mechi ambazo zinahitaji kufanya maamuzi. Sisi kama wadau wa soka, mashabiki, tunataka kupeleka salamu kwa bodi ya ligi. Tunafahamu kwamba bodi ya ligi imekwenda kuingia ubia na taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU. Tunawaomba kwa unyenyekevu mkubwa sana, mechi za Simba na Azam kama wataweza basi wahakikishe wanaweka muda mmoja siku moja, kama itawapendeza hili, kwa sababu tunaona kuna viashiria vya rushwa. Tuna viashiria ambavyo vinataka kwenda kumnufaisha mtu fulani katika nafasi ya pili. Hatuwezi tukazungumza sana swala la rushwa, lakini kuna viashiria. Tunazungumza neno viashiria. Kwa hiyo kama itawapendeza bodi ya ligi, nendeni mkakate hiki kipande, ndugu zangu wa Scope na Wizi Sport. Tunawaomba bodi ya ligi na TAKUKURU waende wakasimamia hii michezo miwili. Kuna mtu anakwenda kunufaika. Tunaona kuna mijadala mingi inaendelea. Bodi ya ligi imetoa ratiba ya uwanja, mechi ikafanyika Isamuhyo, lakini taasisi nyingine inakwenda kusema mechi yetu inacheza Arusha. Ili jambo lina ukakasi. Kwa hiyo naenda ukapelekea salamu kwamba kama wameamua kuungana na taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa, basi waende wakasimamie haki. Tunafahamu ligi yetu ipo nafasi ya 7 katika nafasi ya 6 wa ubora Afrika. Waende wakazingatia ili tunataka kuongezeka kwenda juu. Kama watabaki kuendesha mipango kama hii, ligi yetu itaendelea kudidimia.
Kwa dakika moja Kisugu, tunamalizaje?
Tuko Arusha, tunakwenda kucheza na KMC. Niwaombe sana wana Simba wa Arusha waje kuiunga mkono timu yao, waje kuisupport timu yao. Muhimu sana kupata matokeo yaliokuwa mazuri. Lakini ndugu yangu hapa amesema ana mashaka kwa nini mechi ilitakiwa kuchezwa Isamuhyo, leo mechi imepelekwa Arusha. Lakini pia nami na mashaka, kuna mechi ilitakiwa ichezwe Karatu, sasa imehamishwa na kwenda kucheza wapi? Zanzibar. Kwa hiyo kama ndugu yangu ameomba taasisi iangalie mechi kwa nini imehamishwa kupeleka Arusha, pia taasisi nao angalie ile mechi kwa nini imetoka Karatu imekwenda wapi? Zanzibar.
Lipi unalo wewe kumalizia?
Mimi kumalizia kwangu, mimi kwa masuala ya kuhamisha mechi, mimi hayo siingilie hayo ya Dosa na bwana Kisugu. Ila mimi nilikuwa naomba bodi ya ligi na shirikisho, hizi mechi zilizobaki, hawa marefa wetu hebu wachezeshe haki. Hebu zichezeshwe mechi haki, wafate sheria. Sawa? Tuache masuala ya kubebana bebana.
Hii topic itakuwa ngumu sana hapa nikimpa kipaza Mikoi Kisugu. Mimi niseme kwa leo hatuna tena la ziada kutoka kwa Dosa, Kisugu pamoja na Nasoro. Ilikuwa ni session.